Ni mgogoro wa kata ya Masaika, eneo lile la Mivumoni, Bushiri, eneo la Mivumoni. Mkuu wa mkoa aliyopita Mheshimiwa Mgumba alikuja likaleta taharuki sana. Robo tatu ya eneo la Pangani ng'ambo hii ya pili, kuna bwana mmoja alisema Lali, anaitwa Lali, alidai ni eneo lake na ikatolewa maelekezo kwamba wananchi wasiweze kuendeleza jambo lolote ambalo lipo katika maeneo yao. Eneo hilo lilileta mtafaruku mkubwa na mpaka sasa hivi hatujaweza kupata ufumbuzi wowote. Kwa hiyo nalo hilo inabidi lipatiwe ufumbuzi kwa sababu robo tatu ya Pangani kwa eneo la ng'ambo la huku, yule bwana alidai kwamba ana hati nayo.
Lakini walipouza walikuwa wameuza bila kwenda kwenye hali halisi iliyoko site, kwa sababu mule ndani kuna usajili wa vijiji uliofanyika toka mwaka 96 kijiji cha Mivumoni, na huyu bwana alipouziwa tayari hao watu tayari walikuwa na hati za kumiliki pamoja na kijiji kilichosajiliwa. Na sisi tulimwambia kwamba sasa uwaletee watu wa hazina waje watuthibitishie hilo eneo ambalo umekuuzia, mpaka leo hawajatokea. Kwa hiyo na yeye pia tulishamwandikia bwana, uhalali wake ni yale maeneo ambayo yalimilikishwa yapo Muheza, sababu eneo anasema kwamba yeye aliuziwa hekta 11,000 linaanzia Muheza mpaka upande wa Pangani, lakini kiuhalisia eneo ambalo liko Pangani ni eneo ambalo lina nyaraka za umiliki kwa kijiji pamoja na nyaraka za umiliki ambazo zilitolewa na kamishna ardhi mwaka 2001. Yeye alikuja kuuzia mwaka 2006. Sasa kiuhalisia alishindwa kuthibitisha uhalali wake yeye ambaye kukubali. Ambayo ile ambayo iko chini ya maamuzi ya baraza la mawaziri, na kile kijiji kinatakiwa kiondoke kwa mujibu wa maamuzi ya baraza la mawaziri.
Anyway, hiyo ndio Tanga, Tanga na migogoro, migogoro na Tanga. Jumanne tukimaliza tunakaa kikao na mkuu wa mkoa wa Manyara, tunauzika ule mgogoro. Sababu nafikiri tukimaliza presentation ya wataalamu tunakwenda kwenye uwanda site, tunatoa tangazo, tunaendelea. Natoka 1992 na huyu bwana mwelewa, tukapata kichwa kingine hakielewi pale Kiteto, na nikamwambia, nakumbuka nilikwambia, nikamwambia mwambie DC mwenzako hili asidhani kama ni la mzaha. Kimemkuta kitu gani? Anakijua mwenyewe, si ndio? Tafu kabisa kwenye migogoro. Rais Samia hataki migogoro. Kwa hiyo wewe ukijiona kwamba ardhi hii ni ya kwako, you are very wrong. Ardhi hii ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemkasimisha yeye kama sisi wananchi wote wa TZ kwamba mzee shika au mama shika,